Hali gani mtazamaji wa ZTV, karibu katika chaneli yetu pendwa kabisa. Rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad ameweza kutoa kauli yake ya kwanza tangu kuanguka kwa Damascus siku 8 zilizopita. Rais huyo wa zamani wa nchini Syria amesema kuwa hakuwahi kukusudia kukimbilia nchini Urusi, ambapo hii ni mara ya kwanza kabisa tangu kuweza kuingia madarakani tangu mwaka 2000 ambapo aliweza kuchaguliwa kama rais wa nchi hiyo. Taarifa ya Assad iliyoripotiwa iliwekwa kwenye chaneli ya Telegram inayomilikiwa na rais wa Syria siku ya Jumatatu, ingawa haijabainika ni nani aliyeidhibiti kwa sasa. Ndani yake anasema kwamba mji mkuu wa Syria ulipoangukia mikononi mwa waasi, alikwenda katika kambi ya kijeshi ya Urusi katika jimbo la Latakia kusimamia operesheni za mapigano na kuona kwamba wanajeshi wa Syria wameacha nyadhifa zao. Airbase ya Hmeimim pia ilikuwa chini ya mashambulizi makali ya ndege zisizo na rubani na Warusi waliamua kumsafirisha kwa ndege hadi Moscow. Katika taarifa hiyo iliyochapishwa kwa Kiarabu na Kiingereza, kiongozi wa zamani wa Syria anaripotiwa anaelezea kile kilichotokea Desemba 8 na jinsi alivyozingirwa katika kambi ya Urusi. Taarifa hiyo ilisema, bila kuwa na njia madhubuti ya kuondoka kwenye kituo hicho, Moscow iliomba amri ya kambi hiyo ipange uhamishaji wa mara moja hadi Urusi jioni ya Jumapili tarehe 8 Disemba. Hii ilifanyika siku moja baada ya kuanguka kwa Damascus kufuatia kuanguka kwa nafasi za mwisho za kijeshi na kusababisha kupooza kwa taasisi zote za serikali zilizosalia. Taarifa hiyo inaongeza kuwa hakuna wakati wa matukio haya nilifikiria kujiuzulu au kutafuta kimbilio, wala pendekezo kama hilo halikutolewa na mtu ama chama chochote. Serikali inapoanguka mikononi mwa wagaidi na uwezo wa kutoa mchango wa maana unapopotea, msimamo wote unakuwa hauna malengo. Assad hakuonekana popote pale miji na majimbo ya Syria yakiangukia mikononi mwa waasi wanaoongozwa na kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham, kwa kifupi HTS, ndani ya muda wa siku 12. Hata hivyo, uvumi uliongezeka kuwa aliikimbia nchi, kwani hata waziri mkuu wake hakuweza kuwasiliana naye wakati wa msako wa waasi kuelekea Damascus. Mnamo tarehe 9 Disemba, vyombo vya habari vya Urusi vilitangaza kwamba amepewa hifadhi huko, ingawa hakujawa na uthibitisho wowote rasmi. Makundi ya waasi wa Syria yanaendelea kuunda serikali ya mpito nchini Syria kufuatia kudondoka kwa utawala wa Assad. HTS, kundi lenye nguvu zaidi la waasi nchini Syria, lilianzishwa chini ya jina tofauti Jabhat al-Nusra mwaka 2011 na kuahidi utiifu kwa Al-Qaeda mwaka uliofuata. Al-Nusra ilivunja uhusiano na Al-Qaeda mnamo mwaka 2016 na baadaye ilichukua jina la HTS ilipoungana na vikundi vingine. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa, Marekani, Uingereza na baadhi ya nchi nyingine zinaendelea kulitaja kama kundi la kigaidi. Kiongozi wake Ahmed al-Sharaa, ambaye hapo awali alitumia jina la Abu Muhammad al-Jolan, ameahidi uvumilivu wa vikundi tofauti tofauti vya kidini na jamii. Lakini kipindi cha nyuma kwa wanajihadi cha kundi lake kimeacha baadhi ya shaka iwapo kitatekeleza ahadi hizo. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa Geir Pedersen, ambaye alikutana na al-Sharaa siku ya Jumapili, alisema Syria lazima iwe na mabadiliko ya kuaminika na shirikishi. Qatar pia imetuma ujumbe nchini Syria kukutana na maafisa wa serikali ya mpito kabla ya kufunguliwa tena kwa ubalozi wake siku ya Jumanne, miaka 13 baada ya kufungwa. Nchi za Magharibi hazijafikia hatua ya kufungua tena balozi zao, lakini katika siku mbili zilizopita Marekani na Uingereza zilisema zimewasiliana na HTS. Serikali ya Uingereza iliweka wazi kuwa kundi la waasi linaloongozwa na Waislamu bado ni kundi linalopigwa marufuku la kigaidi licha ya kuanza mawasiliano ya kidiplomasia na kundi hilo. Akizungumza siku ya Jumatatu, mkuu wa sera za kigeni na Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alisema Moscow na Tehran hazipaswi kuwa na nafasi katika mustakabali wa Syria. Mtazamaji wa ZTV, taarifa hii ni taarifa ambayo inaelezea jinsi gani rais wa zamani wa Syria Bashar al-Assad, ambapo hakufikiria kuweza kuikimbia nchi hiyo kufuatia kundi la HTS kuweza kuichukua nchi katika siku za mapinduzi katika mwezi huu Disemba mwaka 2024. Na Bashar al-Assad ameweza kutoa taarifa yake kwa mara ya kwanza kabisa, yaani kuweza kuzungumza kwa mara ya kwanza toka aweze kupewa hifadhi ya kisiasa nchini Urusi.
Na sina shaka vyombo vingi vya habari duniani na watu wa dunia kwa ujumla, mataifa makubwa yalikuwa yakitamani kusikia Bashar al-Assad akiweza kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa kufuatia kupinduliwa kwake nchini Syria. Na Assad mwenyewe amesema kwamba hakuwahi kufikiria au kukusudia kukimbilia nchini Urusi. Na Assad mwenyewe aliweza kusema kwamba siku ile ambapo ilifika hakuweza kumwaga hata waziri mkuu ambaye alikuwa madarakani kwa kipindi hiko, kwani msako ulikuwa mkali sana, ilimbidi afanye vile na kwenda kujificha kwenye kambi ya Urusi ya humo humo nchini Syria. Na baadaye taarifa kutoka Moscow baada ya kugundua kuwa hatari za kiusalama zinaweza kumfanya Bashar al-Assad kuweza hata kupoteza uhai, ndipo basi wakaamuru Assad aweze kusafirishwa moja kwa moja hadi nchini Urusi, kwa sababu kulikuwa kuna airbase ya Hmeimim ilikuwa chini ya mashambulizi makali ya ndege zisizo na rubani, na Warusi waliweza kuamua kumsafirisha kwa ndege hadi Moscow. Na yeye mwenyewe anasema kwamba Warusi waliweza kumuokoa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu sina shaka Bashar al-Assad angeweza kukamatwa mikononi mwa waasi hao, basi kuna makubwa yangeweza kutokea katika nchi hiyo ya Syria. Huenda kwa hivi sasa tusingekuwa tunaongea kauli hii ambayo tunaongea kwa hivi sasa. Sasa Bashar al-Assad amekuwa ni mnyenyekevu toka kuweza kutoka madarakani, hakuweza kuongea chochote, na ni kama vile amekubali kuweza kuachia mamlaka katika nchi hiyo baada ya kuweza kuikimbia mwenyewe nchi na kukimbilia nchini Urusi. Urusi amekuwa ni mshirika mkubwa sana na Syria kwa miaka mingi sana, hata hakuweza kumsaliti na kusita kuweza kumpa hifadhi. Japokuwa kuna taarifa zinasema kwamba nchi ya Irani ni kama vile imeweza kuisusa Syria, jambo ambalo sio la kweli. Inawezekana Bashar al-Assad aliamua kukimbilia nchini Urusi kwa sababu ya umbali wa kutoka Syria hadi nchini Urusi. Pale Iran ni karibu sana na Syria, hivyo kiusalama kwake pia ingekuwa ni shida kutokana na rada za ndege ambazo zingeweza kusoma kwamba Assad anakimbilia nchi fulani. Hivyo Urusi ikaamua kumsafirisha kisirisiri, kinyemera. Unaambiwa hata taarifa au rada yoyote kusoma haikuweza kusoma ya ndege yoyote kwamba Bashar al-Assad anaweza kusafirishwa muda wowote, haikuweza kusoma kwa sababu waliweza kutrack maeneo yote ambayo yangeweza kutoa taarifa kwamba endapo rais anakimbia basi wangeweza kumnyaka kirahisi kabisa. Lakini taarifa nyingine hii inasema kwamba mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alisema kwamba Urusi na Irani hazipaswi kwa sasa hivi kuwa na nafasi katika mustakabali wa Syria, kwa sababu walikuwa wakisupport zamani na walisababisha matatizo makubwa sana pale nchini Syria. Kwa hivi sasa ni kama vile mataifa makubwa ya Ulaya, Marekani, Uingereza, Ufaransa, Italia, Ujerumani yameingilia kati mzozo huu wa Syria, na sasa hivi ndio kama vile wanaimonitor Syria, yani wanaiendesha Syria kupitia Abu Muhammad al-Julani ambaye ndiye kiongozi ambaye analiongoza kundi la HTS kwa hivi sasa, na yeye mwenyewe ambaye analiongoza kundi hili amekuwa akiwasiliana na mataifa hayo makubwa kabisa ili kuweza kutoa taarifa za moja kwa moja juu ya mustakabali mzima ya uongozi wa nchi ya Syria. Basi mtazamaji, endelea kusalia nasi. Yawezekana Rais wa Urusi Vladimir Putin akazungumza juu ya tukio hili lililotokea hapa, kwa sababu tayari Bashar al-Assad ameweza kuzungumza usiku kwa kuamkia leo. Hivyo ni kusihi usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.